Ndugu yangu Humphrey Polepole amelizungumza na amesema ya kwamba wapo wanasiasa uchwala wanaosema wakishinda watambakiza Mama Samia Ikulu. Mimi ndio nimesema hilo jambo, lakini nataka niwaambie Watanzania, lazima mkubaliane na mimi, nchi yetu inahitaji umoja na mshikamano, amani tuliyoirithi kwa waasisi wa nchi yetu, na sisi tuna kila aina ya sababu ya kuiendeleza. Hivyo ndugu zangu, naomba Watanzania wenzangu popote wanaponisikiliza waweze kumpuuza huyu Humphrey Polepole, kwa sababu tumebaini, tumegundua ya kwamba Humphrey Polepole alikuwa ni mmoja wa wanamtandao ambao walikuwa wanataka kumwondoa Dr. Samia Suluhu Hassan ili asiwe mgombea wa Chama cha Mapinduzi kinyume na utaratibu wa chama chao. Kwa hiyo hilo dili lao baada ya kuharibika, Humphrey Polepole amekuwa ndio kinara wao wa kupiga kelele na amekuwa ana create mambo mengi. Sasa sisi tunasema hivi, sisi ndio wagombea wa Tanzania, na hao wanayoongea tumeyatathmini, tumeona yanaleta uvunjaji wa amani nchini Tanzania. Hivyo basi, kupitia hadhara hii ninawaomba mumpuuze Humphrey Polepole, yule ndio mwanasiasa uchwala. Nimegundua kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa mbobevu kwenye masuala matatu makubwa ya kimsingi ambayo mimi binafsi Coaster Jimmy Kibonde yamenigusa. Jambo la kwanza, nimemgundua Mama Samia ni mwanadiplomasia mzuri wa masuala mazima ya kimataifa. Jambo la pili, nimegundua kwamba Mama Samia ni mwanadiplomasia mzuri kwenye masuala mazima ya kiuchumi. Jambo la tatu, nimegundua kwamba Mama Samia ni mwanadiplomasia mzuri wa mambo ya kisiasa. Hayo mambo matatu yamenivuta na yamenishawishi, na mimi tayari nimeishawishi cabinet yangu kwamba nitakapoingia Ikulu mtanisamehe, mtu wa kwanza kumpa ajira ni Mama Samia. Na ndio maana nikasema nikishinda urais, Mama Samia atabaki Ikulu.